Mambo vipi mdau wa soka, niweze kukukaribisha kuweza kuungana nasi tena kwa mara nyingine tena katika channel yako pendwa kabisa, channel ya usajili wa Simba. Sisi kama usajili wa Simba, channel ambayo imejikita kuweza kuangazia yale ambayo yanaendelea katika kikosi cha Simba, hasa katika dirisha hili kubwa la usajili. Awali ya yote niweze kusema ya kwamba kwa wewe ambaye unaendelea kuungana nasi, hakikisha ya kwamba unaendelea kufuatilia chaneli yako pendwa kabisa ya kikosi cha Simba ambacho chaneli hii imeweza kujikita kuweza kuhabarisha yale yote ambayo yanajiri katika kipindi hiki cha dirisha la usajili. Simba Sport Club kupitia kwa viongozi wake pamoja na management ya kikosi hicho imeendelea kuhakikisha kwamba wachezaji ambao wanahitajika katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili wanakuwa ni mojawapo ya chachu kubwa ambao wanakuja kuleta mabadiliko makubwa na kuleta mwenendo mzima wa mafanikio katika kikosi cha Simba. Kabla ya kufika mbali, niweze kukusihi tena kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa chaneli hii kuendelea kuhakikisha kwamba unabonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii ili uwe wa kwanza kabisa kuendelea kujipatia vigongo vyote vya kimichezo na burudani. Lakini pia baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe, una uwezo pia wa kwenda katika uwanja wa kutolea maoni, huko nako ukaweza kutoa maoni yako kuhusiana na yale ambayo umeweza kuyatazama katika video hii. Hii ni Simba TV. Simba TV pamoja na chaneli ya usajili wa Simba. Sisi tunakuambia kwamba tunaungana kuweza kukuhabarisha wewe mdau wa soka kile ambacho unatamani kuweza kukishuhudia na kukitazama katika kikosi chako kikiweza kufanya mabadiliko makubwa na yale mabadiliko yanayokwenda kuleta tija katika kikosi cha Simba. Sasa kuna moja ya usajili ambao unaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Ikumbukwe ya kwamba kikosi cha Simba baada ya kuweza kutangaza rasmi wachezaji kadhaa watakaoweza baada ya kikosi hicho kuweza kutangaza ya kwamba wachezaji ambao wameshindwa kupata nafasi katika kikosi cha Simba sasa ni wasaa wa kuweza kuanza kutangaza wachezaji ambao wanakwenda kusajiliwa katika kikosi cha Simba dirisha hili kubwa la usajili. Mchezaji huyu mpya ameweza kusema ya kwamba nimesajiliwa Simba na Simba ndiyo makao yangu ya sasa na ndiyo sehemu ambayo nakwenda kufanya makubwa na kushangaza ulimwenguni baada ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kukitumikia kikosi hiki kipendwa na chenye mashabiki wengi katika ardhi ya Tanzania. Bwana, rasmi sasa niweze kusema ya kwamba Ivangwa Santos, mchezaji huyu ambaye anakuja kuchukua mikoba ya akina Fabrice Luamba Ngoma katika eneo la kiungo, na hii huenda ikawa ni mojawapo ya surprise kubwa kwa kikosi cha Simba, mashabiki wa kikosi cha Simba, kwa sababu wanakwenda kumpata mbadala wa mtu ambaye mwenye uwezo mkubwa kulinganisha na yule aliyeweza kutoka katika kikosi cha Simba. Endelea kusalia nasi na kubaki nasi usajili wa Simba kwa habari kede kede kimichezo na burudani kwa kubonyeza neno subscribe. Asante sana.